Yeah, shalom shalom. Mimi ni Dr.Ipyana tokea East Africa, Tanzania, Dar es Salaam. Nimekuja makao makuu Tanzania, Dodoma, kuja kumfanyia Mungu ibada kubwa. Tutakuwa na concert kubwa sana hapo Mabeo Complex, karibu kabisa na Shoppers Plaza, tukiwa tukimsifu Mungu na kumwabudu na kuimba kuanzia Jumamosi tarehe 20 na tarehe 21 Jumapili. Wewe mkazi wa Dodoma na mikoa yote ya karibu usikose, tutakuwa tuna wakati mzuri sana wa kuimba nyimbo mbalimbali ambazo wengi mnazifahamu. Niseme nini siwezi kueleza, na nyingine kemkem. Mabeo Complex kuanzia saa 8 kila siku, saa 8 mchana mpaka baadaye jioni. Tupatane eneo hilo na endelea kutufuatilia. Kama ungetamani kupata direction, fuatilia peji zetu na utapata maelekezo zaidi. Mungu akubariki unavyojiandaa kuja kupokea muujiza wako kupitia kumsifu Mungu na kumwabudu. Ibada kubwa inaitwa The Climate, kusanyiko kubwa la watu wanaomsifu Mungu na kumshukuru na kumwabudu. Barikiwe sana.
Labda pengine kitu gani ambacho cha special umeandalia wakazi wa Dodoma?
Kitu special ambacho kimeandaliwa kwa watu wa Dodoma ni mioyo yao iwe tu na utayari wa kutamani kuja kumshukuru Mungu. Wakati mwingine Mungu ametutendea mambo mengi na wakati tunaenda mbele za Mungu kila siku na maombi, lakini Mungu anakosa watu ambao wanakuja tu kumshukuru hata kama hawaoni alichokifanya. Lakini unapomshukuru Mungu anakutangazia msimu mpya na anakupa neema ya kutembea kwenye kusudi lake vizuri. Yeah.
Labda utofauti ambao utakuwepo kwenye konseti hili na matamasha mengine ambayo tumekuwa tunaona ya ibada kama hivi ya kumsifu na kuabudu, utofauti unakuja wapi?
Utofauti mkubwa, tunatembea na neno moja ambalo Mungu ametupa mwaka huu, Zaburi ya 91, anasema atakaye keti katika mahali pasiri pa Mungu atahifadhiwa, atakaa, atalindwa. So tunatamani tumtengenezee Mungu, kumsifu Mungu na kumwabudu ili tuweze kuwa preserved. Unajua dunia sasa hizi inapitia changamoto nyingi na majanga mengi, lakini sehemu salama pekee ambapo tunaweza kulindwa kinyume na hayo majanga na shida zote za maisha ni pale ambapo tutatambua uwepo wa Mungu katika maeneo yetu. So utofauti wake ni kwamba tunakuja kumsifu Mungu tukijua kabisa kwa Mungu ndo kunakuwa na preservation. Hatufurahi tu, lakini tunamuomba Mungu atuhifadhi. Lakini pia tunafanya kwa siku mbili. Amnaga mara nyingi concert nyingi tunafanya siku moja na watu wanasema oh, muda ulikuwa mchache. So this time tumeamua kufanya siku mbili, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili.
Je, labda lina kiingilio chochote?
Oh, ibada kubwa hii haina kiingilio kabisa kabisa, ni kuwahi siti yako mapema milango inapofunguliwa saa 8 ili tuweze kufurahi pamoja. Oh, maandalizi ni makubwa. Timu ya kwanza ilitangulia kwa ajili ya maandalizi, kamati ya Dodoma. Timu ya pili inafika leo na timu ya tatu inafika kesho. Kwa hiyo pamoja na makontena mbalimbali ambayo yanaleta vyombo kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania ili ibada yetu iwe ya ubora na ukubwa.
Labda kutakuwa kuna waimbaji wengine.
Waimbaji watakuwepo, lakini ni surprise. So mtakaofika ndo mtaanza kuwaona, hey, kumbe na huyu yupo. So ndo maana mnaona hata kwenye matangazo ambayo tumekuwa tukiyatoa hatujatoa waimbaji ambao watakuwepo, lakini itakuwa ni